Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya pamoja hapa. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Pastor Moses Marambo. Nipo hapa kuwakilisha wachungaji wa makanisa ya CPCT, lakini kwa bahati Mungu amenipa neema ya kuwa mlezi wa umoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili Morogoro, na baadhi yao wako hapa, wengine tumekutana kwenye matukio tofauti tofauti. Nichukue nafasi hii tena kumshukuru sana Bwana Allen pamoja na Poplar Media. Jambo hili ni jema sana na ni jambo ambalo linaleta hamasa kwa waimbaji wengi. Kama ambavyo umesema, waimbaji Morogoro ni kama hawasikiki. Mimi nilipokuwa nimeingia Morogoro kihuduma, nimeziona huduma zao na ni kubwa kubwa sana. Lakini nje ya hapo unakuja ukuta kwamba mtu huyu hasikiki nje ya Morogoro, lakini uwezo ambao anafanya ni mkubwa. Kwa hiyo hili jambo ni zuri na Mungu ana njia za kuwalipa. Mwanadamu mara nyingi anakuwa anakosoa, yaani jambo ni zuri lakini analikosoa tu, na hata kama umejitoa kwa moyo anasema hapana, huyu ana maslahi yake binafsi. Mimi najua katika hili Mungu ataonekana kwenu akiwabariki zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana, na Mungu atasimama akiwafanikisha katika kila hatua. Sio jambo rahisi kwanza kuwaita waandishi wa habari hawa kuwa nao hapa, lakini pia waimbaji hawa kuitika kwa siku hii ya kwanza. Nimewasikia hapa ziko kwaya zimekuja. Hebu wale watu wa kwaya wote ambao bado mlikuwa hamjajitambulisha kabla alipokuwa anazungumza, hebu nyosheni mikono niwaone. Watu wa kwaya, pungeni mikono juu. Yes. Naona kwaya nazo hizi ni moja ya eneo ambalo zimesahaulika kuunganishwa pamoja. Yaani mara nyingi unakuja ukuta kwaya iko inaimba kwenye kanisa moja tu au kwenye huduma fulani, lakini hapa tumekutana wote. Hongereni sana wanakwaya pamoja na waimbaji ambao mmefika. Kazi yenu ni njema. Kipekee niseme sisi watumishi wa Mungu, wachungaji wa makanisa ya CPCT, tunatambua mchango mkubwa sana wa waimbaji. Waimbaji Biblia inawaeleza hata katika matukio kadha wa kadha. Kuna mfalme mmoja anaitwa Yehoshafati, kapigana vita ili kuweza kuwashinda maadui kwa kutumia utaalamu wa mafunzo ya kijeshi na kikosi kazi ambacho alikuwa nacho katika kupambana, alishindwa. Sasa Biblia inasema kwamba akageuka akawa anamuomba Mungu aweze kumsaidia atashindaje ile vita. Kainuka nabii mmoja akamwambia, Bwana, nimepata ujumbe kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo vita ambayo unapambana kutumia taaluma yako na vikosi vya ulinzi utafeli. Lakini Mungu kaniagiza wachukue waimbaji watangulize mbele, na hao waimbaji wawe na vifaa vyenye kupiga mziki mzuri, sio bora mziki, mziki mzuri, na waimbaji wawe waimbaji ambao wana sauti zenye mvuto mzuri, waweke mbele, wenye ustadi wa kuimba vizuri, vifaa vya mziki vizuri, watangulie mbele, alafu waanze kupiga. Unajua nini kilitokea? Mungu ni Mungu tu. Yaani Mungu sio Juma wala sio Asmani. Mungu anabaki kuwa Mungu. Anakuja kwa njia nyingi za kusaidia watu. Wakati wanaimba wale waimbaji na wataalamu wa kupiga vyombo wanapiga, maandiko yanasema maadui, yalikuwa makundi matatu ya maadui. Maadui wakageukiana, wakapishana lugha pale, wakaanza kurushiana risasi wao kwa wao. Wamesahau kumpiga adui, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Ile vita ikawa nyepesi, na maandiko yanasema Mungu anamwambia Yehoshafati kwamba vita hii si yenu, bali vita hii ni ya kwangu, mimi nitamaliza mchezo. Na hatimaye Yehoshafati pamoja na kundi zima wakashinda ile vita, lakini maadui waliweza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hii ina maana gani? Mhubiri ili aweze kufanikiwa, mchungaji ili aweze kufanikiwa, kazi ya injili ili iweze kufanikiwa, inamhitaji mwimbaji. Yaani mwimbaji asiposimama na kukaa kwenye hicho kipawa akafanya huduma ya uimbaji, basi hatutafika mbali. Kwa hiyo tuna wajibu pia kama wachungaji kutambua karama na vipawa hivi ambavyo wanavyo waimbaji kwenye kwaya na kwenye mtu binafsi, kwa sababu inaweza ikaleta mapinduzi makubwa. Tunasema mziki ni chombo kinachoenda kwa kasi sana kwenye fikra ya mwanadamu. Yaani mwanadamu akisikia mziki, hata mtoto mdogo, mtoto mdogo tu hivi akisikia mziki anatingisha kichwa hapa, kanaanza kucheza, hata akajui kwamba vinaimbwa nini, lakini kanacheza.
Na hata sisi hapa tukisikia mziki tusicheze kwa kurusha mikono, lakini huku kwenye fikra huku unacheza, yani unacheza. Kwa hiyo mziki unakwenda kwa kasi sana kwenye fahamu za mwanadamu, na unaweza ukaibadilisha jamii au pia ukaipotosha jamii. Kwa hiyo kwa wachungaji tunasema tuna wajibu mkubwa, na sisi tumekuwa tukisukuma ili gurudumu. Mimi kama mlezi, juzi juzi tulikuwa na tukio la dada yetu Rehema Matembo, tukakuwepo pale, fanya vizuri, tumeenda kumtia moyo, tumeshiriki pamoja naye ili kuonyesha kwamba tukiacha nyuma huduma ya uimbaji, maana yake kazi ya injili itakuwa iko nyuma. Kwa hiyo tutashirikiana na nyinyi kwa namna yoyote ile, tutashirikiana na nyinyi, ni kiasi tu cha kupata taarifa, kwa sababu moja ya jambo liliende vizuri huwa tunasema ukizungukwa na watu wenye nguvu na wewe utakuwa na nguvu, lakini ukizungukwa na watu dhaifu na wewe utakuwa dhaifu. Kwa hiyo waimbaji kama vile ambavyo wanasogea kwetu kama wachungaji wao, walezi wao, na sisi tunajaribu kuwapa nguvu, kuwaunganisha na fursa mbalimbali, lakini pia namna watakavyoweza kupata vitendea kazi vizuri vya kufanyia huduma, yani makanisa yawe na vyombo vizuri vya muziki kwa ajili ya huduma. Lakini na nyinyi pia sasa, kwa sababu mmetushirikisha, basi jitahidini kabisa mawasiliano yawe karibu na tuweze kulifanya jambo hili kwa pamoja, na nina imani litakuwa zuri, maana ukiwa na watu wenye nguvu na wewe utakuwa na nguvu na utaweza kufika mbali zaidi ya pale ulipo. Mimi kwa kusema hayo niseme Mungu awabariki kwa kazi njema.
Tulikuwa tuna vigezo ambavyo tumevifuata na vimetuongoza. Niwahakikishie kwamba wote nyinyi ni wazuri, ila katika ushindani lazima apatikane mshindi. Atakayeshinda asiinuke mabega kusema mimi ni bora zaidi ya mwingine, lakini wote nyinyi ni wazuri. Inawezekana hii umekosa, mwakani utapata. Kiangalia kuhusiana na uwazi wa kura, tunasema kwamba atapata ushindi yule anayestahili kushinda, na kura ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi kweli. Nimekuwa na kazi kubwa, ni miongoni mwa ambao nafanya countdown ya kura zote. Nimekuwa na kazi kubwa sana, kura ziko zaidi ya 4,000 mpaka sasa. Watu ni wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo kiukweli kazi ambazo mnazifanya waimbaji zinaonekana kwa watu na watu wanazipenda. Mungu awabariki sana, na hakika hakika yajayo yanafurahisha. Kwa mwaka huu tumeanza hivi na tumepokea changamoto mbalimbali, ila mwakani tutafanikiwa kuziweka vizuri zaidi na wote tutafurahi. Kwa hiyo niseme sana asanteni sana waimbaji wote ambao tumekuwa tukiwasiliana, tukijitambulisha kwenu, mmetupokea vizuri, akina Jileka, akina James Kalekwa, akina Devota Sanga, wengi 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 wengi. Wengine tumewasiliana hata hatujafahamiana, leo ndo mnanifahamu, ni mimi ambaye tulikuwa tunawasiliana na nyinyi. Lakini niseme hongereni kwa kazi nzuri, na kuanzia hapa tunapiga hatua kubwa zaidi. Hii itie hamasa hata wewe mwandishi wa wimbo au mtunzi wa wimbo au mwimbaji kufanya kitu bora zaidi, ili mwakani kitu hicho kimuinue mwingine. Kazi yako usiichukulie poa, yaani usiamke tu nimetunga, fanya kitu bora zaidi ili kiguse na jamii, na mwakani uingie tena katika haya mashindano.